Tunakuadhimisha, tunaliadhimisha jina lako takatifu. Wewe ni Mungu mtukufu, umeketi katika sifa zako za Israeli. Wewe ni mtakatifu katika utakatifu. Tuseme nini tunapokuwa mbele zako Bwana? Bali tunasema utukufu ni wa kwako. Pokea utukufu wako asubuhi ya leo. Wanao wa kike na wa kiume tuko mbele za uso wako Baba, tunasema asante. Asante, tumeuona uwezo wako. Tumeuona uwezo wako Bwana uliojificha ndani ya damu yako, ndani ya udhihirisho wako. Tunazidi kuona utukufu wako, tunazidi kuona wema wako Baba. Pokea heshima, utukufu ni wa kwako. Hatugusi utukufu wako asubuhi ya leo. Watoto wako tumejihudhurisha mbele zako, tukisihi rehema zako Mungu zikapate kutufunika, neema yako ikatende kazi ndani yetu, na tukapate kusikia, na ukatupe utulivu ndani ya mioyo yetu, tukapate kusikia, tukapokea ufahamu, tukapate kujua jinsi ya kuenenda katika njia zetu. Sante Roho Mtakatifu ambaye uko katikati yetu. Sante kwa wingu lako lililotufunika. Neema yako ikatawale Baba, na ihudhurisha mioyo ya watoto wako, na ipatanisha na wewe kupitia damu ya Yesu Kristo. Baba, asubuhi ya leo ukatuhudumie kila mmoja mmoja sawa sawa na mapenzi yako. Nami mtumishi wako najitiisha chini ya mamlaka yako, nitumie sawa na makusudi ya mapenzi yako, nikaenene yaliyotoka kwako. Ninafunga kila milango kwa damu ya mwana kondoo. Milango yote ya kuzimu naifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninafungulia lango la mbingu kwa damu ya mwana kondoo kwa jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Umeweza kutuhudumia tangu tumeingia katika ibada, hata sasa tunazidi kuona wema wako na utukufu wako. Tunajitiisha chini ya mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Amina, amina. Tumshangilie Bwana Yesu. Amina, amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia makofi ya Bwana Yesu yenye utukufu, vigelegele na nderemo, vifijo. Amen, amen, amen. Chukua nafasi yako ukae tukapate kujifunza. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mama, Mungu akubariki sana. Kanisa la Mungu, Mungu alibariki sana. Tunamtukuza Bwana Yesu. Tuko katika mashangilio. Kuanzia leo mashangilio mfululizo. Haleluya, haleluya. Tunamtukuza Mungu aliyetuumba. Japo tulikuwa tumepotea, lakini upendo wake ulivyo ajabu kwetu, aliacha enzi yake, alikuwa ameketi katika utukufu wake, lakini akasema, mwanangu amepotea, ninashuka mimi mwenyewe kwenda kumtafuta mwanangu. Na ndio maana tunaitwa wana wa Mungu. Anasema bali wote waliompokea walifanyika kuwa wana wa Mungu. Tumepewa huo uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo na kwa ajili ya mengi yanayotenda katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibuni tujifunze neno la Mungu ambalo Mungu ametuletea siku ya leo. Karibuni wageni wetu wote, hapa ni nyumbani kwetu. Amina, amina. Katika ufalme wa Mungu hakuna wageni, unapofika ni mwenyeji. Amina, amina. Biblia inasema tunapokufa saa hiyo hiyo unakuwa mwenyeji kule unapoelekea, hata kama uko yani una miaka 1000, yani unakuwa mwenyeji kabisa. Ukifa usikii utasema hivi kwamba mimi sio mwenyeji huku, kama ulienda vibaya ukaenda jehanamu. Unakuwa mwenyeji, maanake ndio ulikuwa unaishi. Kwa hiyo unakuwa mwenyeji. Ukiwa unaishi katika ufalme wa Mungu unakuwa mwenyeji, maanake ulikuwa unaishi kwenye huo ufalme wakati uko duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya. Hapa tunakuwa tuko katika hali ya mwili huu mwili ndio unatufanya tujione hivi kwamba sisi sio wenyeji. Lakini pale tulipompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tulikuwa wenyeji saa hiyo hiyo katika ufalme wa Mungu. Sio hivi kwamba wewe ni mgeni. Kwa hiyo sisi tunahubiri habari za ufalme, hatuhubiri habari za dini na umadhehebu. Tumevuka, au huduma yetu imevuka mipaka ya dini na madhehebu. Tunamhubiri awe Muislamu, tunamhubiri na kumfundisha akae chini ya fundisho, au ametoka dhehebu gani. Hatuna dini, bali tuna taasisi ambayo inatujulisha kiserikali. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu unasema hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu. Tunajifunza kwa habari ya hofu ya Mungu. Kwa nini tunajifunza kwa habari ya hofu ya Mungu? Kwa sababu kanisa la Mungu lilipoteza hofu ya Mungu, na hata sasa linajizania liko kwa Mungu, lakini kwa sababu ya kupoteza hiyo hofu ya Mungu, Mungu aliondoka. Kanisa likabaki linasema Mungu yupo, lakini kumbe Mungu hayupo. Utanielewa tukijifunza. Na nikisema kanisa la Mungu sisemi kwa habari ya jengo. Nimekuambia tunavuka mipaka ya dini na madhehebu. Sisemi habari ya jengo, sisemi habari ya unaposali. Kanisa ni wewe mwenyewe. Mimi ndio kanisa la Mungu. Mungu, hili ni kusanyiko la wana wa Mungu, lakini mimi ndio kanisa la Mungu. Mungu anapokuja kuchukua kanisa, haji kuchukua kibao cha nembo hivi, haji kuchukua jengo, anakuja kuchukua kanisa. Kanisa ni mimi na wewe. Tutasoma kitabu cha Ayubu 1, tutaenda, Mungu atatusaidia. Ndio maana unatuona tuko mahala hapa. Hapa tulikuja, tulikuwa tumepoteza direction, na Mungu akaturudisha kwenye direction na akatupa neno lake akaliweka kwenye vinywa vyetu tukapate kulinena, ili watu wasije wakaiona jehanamu. Kanisa la Mungu linaenda jehanamu. Haijalishi unanena kwa lugha, haijalishi unamtumikia Mungu, usipojua kanuni hizi unaenda jehanamu. Kitabu cha Ayubu 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3 kinasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu. Sema mkamilifu na mwelekevu. Ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Sema kuepukana na uovu. Hapo tu itakupa taswira ya kanisa la Mungu. Kanisa la leo ambalo ndio kanisa tuliopo, hatujafikia katika ukamilifu, lakini wapo ambao wamejitahidi kuvuka kwenda katika ile mipaka, lakini ni wachache wa kusoti. Anasema mkamilifu. Unajua habari ya mkamilifu? Mkamilifu ni mtu ambaye yani amezidi kukaa katika zile kanuni na zile taratibu na zile amri na maagizo ya Mungu, akijitahidi kukaa pale na kuzitendea kazi, ndio anaanza kukamilishwa. Maanake Bwana Yesu ndio mkamilifu, Mungu ndio mkamilifu. Anaanza kukukamilisha kupitia kanuni zake, taratibu zake, kupitia maagizo yake. Sasa huyu anasema alikuwa mwelekevu, mwelekevu, mkamilifu na mwelekevu. Yaani moyo wake ni mnyofu ukielekea kule ambapo unatakiwa uende. Alikuwa mwelekevu, alafu haitoshi, amesema hivi kwamba alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanamcha Mungu. Yeye katika nchi ya Usi ndio alionekana kwamba ni mkamilifu na ndio mcha Mungu. Walikuwepo watu wanaomcha Mungu, walikuwepo, lakini Ayubu katika viwango vya Mungu alithibitika, akaonekana ameingia katika viwango vya kukubalika na Mungu, kwa sababu alikuwa anazidi kukamilishwa na alikuwa ni mwelekevu, anaelekea katika zile njia ambazo Mungu alizokuwa anampeleka, na ndio maana anasema alikuwa anamcha Mungu. Uchaji.
Uchaji ni ile roho ya kumcha Mungu, ni roho ya kufundishika, na ndio unaingia. Unapofundishika unaingia katika hali ya ucha Mungu. Sio kwamba wote wanaosali ni wacha Mungu. Anasema hivi kwamba na kuepukana na uovu. Ina maana hivi kuepukana na uovu, alipokuwa anauona uovu alikuwa anajitahidi kuepuka. Ina maana anaepuka uovu. Huyo alikuwepo katika kipindi damu ya Yesu haijamwagika msalabani. Lakini hizi habari tunaeleza habari za agano lile la kwanza ambalo walikuwa naishi katika mwili. Yaani waliangukia mwilini, lakini Mungu hakusema waishi katika mwili. Maanake Mungu ni roho. Alipokuwa anaziachilia kanuni zake na sheria zake kwa Musa, alikuwa yuko rohoni. Alimpa sheria Musa rohoni. Musa alipanda mlimani kwa Mungu kusikiliza sheria za Mungu, alizipokea rohoni. Na ndio maana anasema alipanda kwenye mlima wa Bwana, hakuzipokea mwilini. Alipokea, manake Mungu hana mwili. Mungu alikuwa anaongea na Musa akiwa rohoni. Lakini tunaona hivi kwamba wana wa Israeli walipokuja kuletewa sheria na Musa walikuwa mwilini, lakini yule Musa alipokea akiwa rohoni. Sasa hapa huyu hakuwepo wakati wa Musa, lakini huyu alisimama kuzifuatilia sheria za Bwana, akawa mkamilifu pasipo kiambaza kile cha hekalu hakijapasuka, lakini alikuwa mkamilifu. Kumbe inawezekana mtu kuwa mkamilifu, inawezekana mtu kuepukana na uovu, inawezekana mtu kuwa mwelekevu mbele za Mungu, si kwa sababu tu hivi kwamba ya vitu tunavyoangalia. Leo hii ukiitazama kanisa la Mungu limepoteza sura, limepoteza mwelekeo, limepoteza mtazamo, kwa sababu kama huyu Ayubu yuko katika agano la kale, aliweza kuishi katika hili. Huna la kujitetea kwa Mungu, huna la kujitetea kwa sababu kama liagano lile ambalo lilikuwa sio bora, ambalo lilimuonyesha Ayubu akaonekana ni mkamilifu, ameepukana na uovu, Ayubu amekuwa mwelekevu, lakini damu ya Yesu haijamwagika. Wewe na mimi tuko wapi? Tunasema habari ya hofu ya Mungu. Hiki alichokuwa anaelezewa Ayubu ndiyo tunaona hivi kwamba kwa nini alikuwa mkamilifu. Ndani yake alikuwa amezifuata zile sheria na alikuwa akitembea katika zile sheria. Roho ya uchaji ikaja ndani yake, hofu ya Mungu ikatawala ndani yake. Ayubu alikuwa anaepuka uovu kwa sababu alikuwa na hofu ya Mungu, alikuwa amebeba hofu ya Mungu. Kwa hiyo alikuwa hataki kugusa uovu. Kwa sababu gani? Kule ndani ule uchaji wa Mungu umeingia kupitia zile kanuni na taratibu alizokuwa ameelewa kutoka kwa Mungu wake, na alipokuwa ameelewa ile hofu ikakaa ndani yake, ndio akaitwa mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tutaenda sehemu utaona, tusome Mithali 8 mstari wa 13 ili muone huyu Ayubu. Mithali 8 mstari wa 13. Mithali 8 mstari wa 13. Tuliangalie, tulichane chane kanisa la Kristo ambao ni mimi na wewe, ujione kwamba unaenda wapi? Unaenda mbinguni, unaenda jehanamu. Mungu tunayemhubiri habari zake ni Mungu mtakatifu. Kwake akipiti kilicho kinyonge, kwake akipiti kilicho na doa. Sasa tunapoelezea habari ya Mungu, tunasema hivi kwamba sisi ni wana wa Mungu. Tunatazamishwa tupate kuona hivi kwamba tunatakiwa kuchukua hatua gani katika kile Mungu anachosema. Mithali 8 mstari wa 13, Biblia inasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kiburi na majivuno ni njia mbovu, na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia nakichukia. Hapa tunaona Sulemani anaandika, anasema kumcha Bwana. Tumeona Daudi anasema hivi kwamba alikuwa mwelekevu wa moyo, mtu mkamilifu, na alikuwa ni mcha Mungu.
Anasema sasa tuangalie huyo kumcha Mungu, nini kilifanya aitwe mcha Mungu? Anasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Uchaji ni roho ambayo inatakiwa ikae kwa mtu yoyote aliyeokoka. Anasema kumcha, tukisema tunamcha Bwana, tukisema sisi ni wana wa Mungu, tunamcha Bwana, anasema hivi kwamba ni kuchukia uovu. Angalia katika maisha yako, angalia, niangalie kwenye maisha yangu, ninaishije? Kanisa la Mungu limekuwa linaishi ovyo ovyo, linaishi kama kahaba, linaishi liko kwa Mungu lakini inaruka nje kwenda kutafuta vitu mbalimbali. Hatuelezei sana kwa habari ya jambo fulani. Yawezekana unatamani nikwambie hivi kwamba sisi huwa tunafunga vitambaa kwa sababu ni hivi. Ukianza kumcha Bwana utaona hivi kwamba unatakiwa kufanya nini wewe mwenyewe. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Uovu ni zao la shetani ndani ya mtu wa Mungu. Tunapokuwa kanisa la Mungu limeokoka, tunapokuwa tumeokolewa, Biblia inasema tumehamishwa, tumetoka katika nguvu za giza. Anaposema nguvu za giza, anasema kwa habari ya uovu. Uovu wowote ndio nguvu za giza, mizimu, uchawi, ufisadi wa kila aina, uongo, manunguniko, masengenyo ni lundo la uovu. Maanake mwanzilishi wa ule uovu ni muovu ambaye ni shetani, na huyu shetani ndio anaitwa mauti. Watu wengi tumekaa katika hali ya mauti. Watu wengi tumekaa katika maisha ambayo Mungu hakuyakusudia. Ni kwa nini? Kwa sababu tunaruhusu uovu, tunaruhusu vitu. Yawezekana nilishaacha uzinzi, lakini kuna vitu vidogo vidogo ambavyo leo na vidharau ndio vinakupeleka jehanamu. Vitu vidogo vidogo. Biblia inasema naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha. Yesu Kristo alitoka mbinguni. Yeye ni mtakatifu. Anaitwa Yesu kwa sababu ni Mungu, ni jina la Mungu. Yeye ni Mungu, alikuja akapewa jina Yesu huku. Hilo ni jina la Mungu. Alipokuja hapa duniani, alivuka ulimwengu wa roho mwingine, akaja kwenye ulimwengu wa roho wenye uchafu, akaja kushiriki dhambi zetu, akatembea hapa duniani ili aingie katika hali ya utukufu, ili mwili wake uvunjwe, hekalu lile livunjwe mwili, ili anapoingia kwenye utukufu aingie na kila mmoja mmoja anayeamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na tunapokuwa tumeingia kule, tumetoka sehemu ile, sehemu ndio ilikuwa na uovu. Ule ufalme, anaposema nguvu za giza, ni ufalme wa giza ambao alikuwepo, yupo mtawala wa giza aliyekuwa amewatawala watu, amewafunga magerezani, amewashikilia kule. Nilikuwa labda mwabudu miungu, nilikuwa labda makahaba, nilikuwa labda mwizi, lakini alipokuja kuniokoa kule, hakuniacha kule, akanibeba nikaondoka naye, nikaingia kwenye utukufu wake, nikaingia kwenye ulimwengu wake wa roho. Kwa hiyo mimi nilishahamishwa, nilishatoka kwenye nguvu za giza, nimekuja kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Hili pendo la Mungu ni nini? Neno la Mungu ni neema ya Mungu na ni pendo la Mungu kwetu, na ndio linatufanya tuishi katika ufalme wa Mungu. Sasa tunapokuwa tumeingizwa huko, kule nilipokuwa nilikuwa kwenye mizimu, kule nilipokuwa nilikuwa kwenye uchawi, kule nilipokuwa nilikuwa kwenye mambo yote ya dunia ambayo ni nguvu za giza, nilikuwa kwenye uongo, nilikuwa kwenye masengenyo, lakini anasema amenihamisha akaniingiza huku. Anaponiingiza huku, ninakuwa nimebeba roho yake ya uchaji, ninakuwa ameniambukiza. Maanake Roho Mtakatifu ana roho saba tendaji, roho moja ni roho ya kumcha Bwana. Ninapoingia huku, ndio maana ninapokuwa nimeokoka mara ya kwanza tu, kiu ya kule inakatika na roho ya ibada inaumbika ndani yangu, roho ya kumcha Bwana inaumbika ndani yangu, ninamfurahia Mungu. Lakini ninapoendelea na safari, alafu nikaacha kutii zile kanuni zake, nikaacha kuishi sawa sawa na utaratibu wa huku ninapoishi, kitu kinachofanyika, Tayari uovu unarudi ndani yangu. Uovu ukirudi ndani yangu, mimi japokuwa niko kanisani, mimi ni wa jehanamu. Maanake ulimwengu wa roho wa Mungu sijavuka. Maanake shetani amenikamata, amenirudisha kule. Na huko ninaporudi naanza kuona mizimu. Na huko ninaporudi naanza kuona wachawi. Na huko ninaporudi naanza kuona zinaa na kila kitu, kwa sababu mimi niko kule. Kwenye ulimwengu wa mwili watakuona unaingia kanisani na kutoka, lakini kwenye ulimwengu wa roho wewe ni mwenzao. Ndio maana wanakuonyesha vitu vyao, ndio maana unajiona huko. Kwa sababu gani? Roho ya kumcha Bwana imeshatoweka, hofu ya Mungu imeondoka. Na ndio maana watu wakianza safari ya wokovu, wakiwa wachanga kwenye wokovu, wana hofu ya Mungu, lakini wakianza kuzoelea wokovu, wakianza kumzoelea mtumishi wa Mungu, wakianza kuzoelea wokovu, wanamuona analingana naye. Wakianza kuzoea wokovu, na hicho ndio kinaua Wakristo wengi, wanaanza kushushwa. Wanaanza kushushwa kwa sababu gani? Wanaanza kushushwa, wameenda katika mipaka ya Mungu, wamevuka mipaka ya Mungu. Wanapoenda kugusa watumishi wa Mungu, wamevuka mipaka ya Mungu. Kitu kinachofanyika, wanaporomoka. Hawawezi kukua, hawawezi kustawi. Roho ya hofu ya Mungu haiwezi kukaa ndani yao. Roho ya uchaji haiwezi kukaa ndani yao. Lakini leo, asubuhi ya leo, Mungu anasema tena kwa habari ya hofu ya Mungu. Anataka urudishe ile hofu ya Mungu. Kumbuka ulipokuwa unaokoka, uliposema nimempa Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, hofu uliyokuwa nayo. Kumbuka hofu uliyokuwa nayo ulipokuwa unatetemeka, ulipokuwa ukikaa IBADANI kwa heshima na unyenyekevu, ulipokuwa ukikaa IBADANI ukimsikiliza Mungu, hata mtumishi wa Mungu akikwambia kitu unatii mara moja, kwa sababu unajua ni Mungu anasema. Lakini mazoea yalipoingia ndani ya moyo wa mwanadamu, tayari hofu ya Mungu ikaondoka. Hofu ya Mungu inapoondoka, kuna vitu vingine vinakuja badala ya hofu ya Mungu, badala ya hofu ya Mungu. Na hivyo vitu vinapokuja, hofu ya Mungu ikiondoka, shetani anapanda uovu tena ndani yako. Na akipanda uovu ndani yako, anakuwa amekurudisha kule. Usijalishe hivi kwamba unaingia kanisani, haijalishi unamtumikia Mungu, angalia sana nalinda maisha yako. Haijalishi kwamba una upako, haijalishi kuna jambo gani, haijalishi unaomba siku ngapi, lakini angalia, unaweza kuwa wewe ni karasha tu, ukafika pale kwenye geti la Mungu akakwambia rudi huko, sikutambui. Amesema katika neno lake, akawaambia siwajua, sikuwajua ninyi. Hakuwajua kwa sababu gani? Hawakukaa kwenye mkondo wake, hawakukaa kwenye kusudi lake. Anasema hivi kwamba walitumika kama vyombo, wakasema kwa vinywa vyao, wakawaombea wagonjwa. Lakini anasema hivi kwamba yeye anaweza kutumia hata punda. Anasema hivi kwamba sikujui wewe, unakuja wewe umetoka wapi? Bwana, si tulifanya hivi na hivi. Hicho hakisaidii. Tengeneza maisha yako. Kanisa ni wakati wa kutengeneza maisha. Wakati Yesu Kristo anataka kuirejesha hofu ya Mungu ndani ya wana wa Mungu, anapolituma neno lake, ina maana hivi kwamba kuna jambo linaenda kutokea, kuna jambo linaenda kulipuka, lakini haliwezi kuja mpaka wewe na mimi tutengeneze maisha yetu. Haleluya, haleluya. Anasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kama sengenyo kidogo, hila ndani, unafiki, ubinafsi, uongo, uzushi, majivuno. Anasema utaona zao la uovu. Anasema kiburi na majivuno, kujipretend, kujiona wewe ni wa maana kuzidi wengine, wewe unafaa. Maanake kiburi, ili tuone kiburi tunaona majivuno. Majivuno yanawezekana sio kwamba ninaongea. Majivuno yanawezekana nikawa nipo tu, lakini nina majivuno. Majivuno ni jambo linaonekana kwa vitendo. Muonekano wako, unapopokea watu, watu wanapokuwa wanaongea na wewe unawapokeaje? Majivuno, majivuno. Anasema ukaidi, anasema majivuno, kiburi na majivuno na njia mbovu. Kuna njia mbovu ngapi ambazo tunaziendea, lakini tunasema tunaenda mbinguni. Yesu anakuja kulijia kanisa lake. Yesu anakuja kubeba kanisa. Wewe na mimi tunatakiwa tuamue. Amua hofu ya Mungu kuirejesha ndani yako, hofu ya Mungu kuirejesha ndani yangu. Kila mmoja amue. Yaani tofauti na hapo hutamuona Mungu. Utaingia. Ninasikitika sana Mungu nikisoma neno akiniambia nijue, alafu nione nimejitoa kwa Mungu, nimefanya hiki na hiki, nimefanya hivi, nasema mtumikia Mungu, alafu niende jehanamu. Kuna ndugu zetu walienda jehanamu na walimtumikia Mungu. Wewe unaamua nini? Wewe leo unaamua nini unaposikia sauti hii?
Mungu anasema na maisha yangu, Mungu anasema na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Zaburi 36. Alafu tutaiangalia hiyo hofu vizuri. Zaburi 36. Tutasoma mstari wa kwanza. Kuasi kwake yule muovu, sio muovu shetani. Watu wengi wanasoma hapa wanajua kuasi kwake muovu shetani. Kuasi kwake yule muovu hunena moyoni mwake. Yaani huyu mtu anapoanza kuasi, haasi. Hata sasa hivi naongea kuna mtu ananena vibaya ndani ya moyo wake. Shauri yako, najichimbia kaburi wazi. Kuasi kwake moyoni mwake hunena moyoni mwake. Huyo muovu huwa ananena. Akisikia neno la Mungu inasema hivi na yeye ananena hivi. Akisikia anaambiwa hivi na yeye anaambiwa hivi. Hicho kitu kimewapeleka watu wengi jehanamu. Maanake kuna dhambi ambazo watu wamefundishwa hivi kwamba dhambi nimefanya zinaa, dhambi nimeua. Lakini Mungu anasema anayemtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Huyu mtu hajazini na mtu, lakini anaingia jehanamu kwa sababu amemtamani. Yaani anapokuwa amemtamani ameasi. Maanake neno la Mungu ameliasi. Sasa kuna dhambi ambayo imekaa ndani ya mioyo ya watu, na hii dhambi inawapeleka watu wengi jehanamu. Yaani huyu mtu hakuambii, huyu mtu haongei, huyu mtu anacheka, huyu mtu lakini ni mwasi. Ngoja nikupe ushuhuda, mimi ninao ushuhuda. Tulikuwa na watu, tulikuwa nao, lakini watu tulikuwa tunaona watu wa Mungu, lakini hatujui kilichomo ndani yao. Siku moja tukaona watu wameasi, lakini hawakutuambia, na sisi tulikuwa tunajua kwamba tuko pamoja. Kwa hiyo kuna dhambi inaolitafuna kanisa la Kristo leo, ambao kanisa la Kristo linakuja kanisani linarudi, tunaongea, tunacheka, tunaongea, tunafanya nini, lakini ndani kuna uasi wa ajabu. Maana yake anasema kuasi kwake yule muovu hunena moyoni mwake. Unena, anasema unena, sikiliza anavyosema, hakuna hofu ya Mungu mbele ya macho yake. Hakuna kitu kinachomvuta kwa Mungu, hakuna neno analolitendea haki kwenye maisha yake katika Mungu. Hakuna hata kutokumwamini Mungu ni dhambi, Biblia inasema. Sasa huyu anakuwa anakuja kanisani lakini ni wa jehanamu. Uasi wa moyoni ni mbaya sana na umewapeleka wengi jehanamu. Unakaa na mchungaji wako lakini ndani yake wewe ni mwasi, humtaki. Unakaa na mtu mnafanya naye biashara pamoja, lakini wewe unamwazia vibaya. Yaani wewe ni mwasi na ni mwenda jehanamu mzuri. Usifikiri huo mpaka utavuka, maanake Mungu hahukumu. Ngoja niseme, tulifundishwa darasani, Mungu hahukumi dhambi yako kwa sababu kwake hakuna dhambi. Mungu hana dhambi nyumbani kwake. Ina maana Mungu anahukumu moyo uliokubali kubeba kitu kisicho cha kwake. Unapokuwa unaasi ndani ya moyo, wewe Mungu anakuhukumu, uwe unajua uwe hujui, kwa sababu umeleta nyumbani kwake kitu kisicho nyumbani kwake. Wapi? Kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Anasema hivi kwamba kwa maana hujipendekeza machoni pake. Yaani huyu mtu atajipendekeza, yaani utaona kama mnaendana lakini hamuendani. Anajipendekeza ili kuficha jambo fulani. Waipendao sheria ya Bwana hawana wala kuwakwaza, wako huru. Anasema hujipendekeza machoni pake kwa upotovu wake. Yaani kule ndani kuna upotovu, lakini kule shetani kwa nje anamdanganya, amuonyeshe mtu hivi kwamba tuko pamoja, lakini kule ndani Ameshapotoka kwenye njia zake. Anasema hivi kwamba hautaonekana kwa machoni pake, kwa kuwa upotovu wake hautaonekana na kuchukiwa, maana hujipendekeza machoni pake kuwa ule upotovu ulioko moyoni mwake hautaonekana na kuchukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya kinywa chake ni uovu na hila. Ameacha kuwa na akili na kutenda mema. Akili anazosema, anasema mwana wa Mungu amekuja, ametupa akili. Yesu Kristo ametupa akili. Akili ya Yesu Kristo iko.